Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
Ai, this one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, ninakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manzi, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect, alright? Hapa hivi ni kwa Pasta Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo.
Sikuwa damu.
Mimi damu yako, lakini wajukuu wale damu yako.
Jana sikuwa jana sikuwa damu. Jana nilikuwa maji.
Sikiliza nikwambie, hasira hasara, hasira hasara.
Jana nilikuwa maji. Mbona munijibu? Sikatai, hasara tayari ishakuwa.
Basi hakuna wewe uko duniani, Mwenyezi Mungu amekuleta hapa duniani.
Ishakuwa. Hasara ishakuwa.
Kwa hiyo kuwa na roho, kuwa kuwa na roho ya ubinadamu.
Na mimi unajua sijali. Ndio hiyo sina sasa, sina.
Sasa utakuwaje?
Kumbe unajua sina na unanibembelezea nini na unajua hiyo roho sina.
Hebu mwambie.
Dada, una roho, una roho, unayo.
Aniambie nini? Sina. Sina.
Nimechoka kuwalea watoto wako Jack tena. Mimi sitawalea. Wachukue ukae na wao, ama uwapelekee mama yao Paloma. Few minutes ago, hayo ndio yalikuwa maneno yake Mama Jack Bi Hadija, kwamba amechoka kabisa, punda imechoka kuubeba mzigo, na kwa sasa ashasalimu amri. Kisha baadaye mjomba amefika hapa wakiwa na shangazi, sijui hasa nini wataka kuzungumza. Wamejuaje kwamba dada yao ako hapa Bi Hadija? Na kama walikuwa wanajua, wamefika hapa kudeliver which message? Ladies and gentlemen, welcome to this exciting piece of Umbea. I'm your chef today. I'm serving you while it's hot. Remember nilimwambia hapa hivi tukishafika, the best we have to do sisi kama wale ambao tunapenda umbea ni kwenda pale kwa subscribe button tufinye. Tukishafanya hivyo, twende pale kwa the like button tunafinya. Tukitoka hapo, tunaenda kwa the notification bell, tuna make sure iko on ili tusipitwe na umbea wowote. Kumbuka nilimwambia we are road to 200,000 subscribers. Make sure uko sure umesubscribe, because nilikuja kunotice most of you huwa mnadhania mmesubscribe, kumbe hamja subscribe, alright? To make sure sisi wote tumesubscribe, alright? Either tuna watch kutoka kwa our TVs, kwa simu zetu, kwa anything, kwa laptops, kwa computers za ofisi, everywhere, to make sure tumesubscribe. Kumbuka saa hii tunasema ni operation fikisha Pasta Show 200 subscribers, alright? Operation tufikishe Pasta Show 200 subscribers. Hii saa hii imetoka kuwa kwa show tu peke yake, imekuja kuwa to the biggest, biggest, biggest talk of town, alright? Talk of town everywhere, either in America, Pasta Show, East Africa, Pasta Show, everywhere, Gulf, Pasta Show. Tunashukuru sisi wote because Pasta Show is a family, alright? This one imetoka kutoka kwa show. Sasa it's a movement, alright? Ni Pasta Show, alright? Tukimaliza hivyo, nilimwambia there is this amazing guy, a very talented one, Anaitwa Frank Wendo. Link iko hapa kwa comment section. Link iko hapa kwa comment section. I want us we take 30 seconds of silence. Twende sisi wote pale kwa comment section, tufinye the link itupeleke kwa Frank Wendo. Ikishatupeleka hapo, tubonyeze kwanza subscribe button, then turudi hapa. Tubonyeze subscribe button to make sure tumesubscribe. Then turudi hapa kwa Pasta Show tuendelee na umbea. Immediately tunaenda hapo hivyo, tunaenda kwa Frank Wendo. Ndio hiyo countdown in 1 2 3, sisi wote tuende. Ndio hiyo director, tunaenda pale.
Kwa Frank Wendo kwa comment section. Sisi wote tuende pale to make sure tumesubscribe kwanza. Yeah, enda usubscribe, enda usubscribe, enda usubscribe, go subscribe first, then turudi tuendelee kupata umbea. Kusubscribe tu peke yake, usiwatch kwanza, subscribe, subscribe kwanza. Enda usubscribe tu, he is an amazing, a very talented guy. Tupigie wale hawajarudi kengele, eh? Tuwapigie kengele kwanza warudi. Tumesubscribe, eh? Tuwapigie kengele. Tuwapigie kengele, tuwapigie kengele warudi. Watu wamesubscribe. Tuwapigie kengele warudi, tuwapigie kengele. Kengele ndio hiyo kwa wale ambao hawajarudi. Tusiwaache, tusiwaache, tusiwaache. Kila mtu naona saa hii tuko tayari. Aya, mimi sizungumzi sana. Sizungumzi zaidi hapo. Mjomba, vipi? Ni nini kinaendelea? Maiki ndio hiyo.
Sister, kia nije hapa mimi nakuona wewe hapa hapa. Nani unazungumza naye?
Ya kuhusu nini?
Unazungumza au unatuuza?
Ya kuhusu nini?
Ni nini hapa hapa hapa?
Simu yangu ya kuhusu nini?
Yaani husu manake usemi wewe ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwani inakuuma?
Inaniuma hayo manake nakuwa na wasiwasi.
Inakuuma? Kushinda venye mmeniuza.
Tumekuuza vipi?
Usiniletee unianze wewe. Usinianze. Tafadhali usinianze.
Unazungumza na nani hapa na hapa hapa?
Ndio nakwambia usinianze mimi.
Shangazi.
Wachana na mimi kabisa.
Tokea tuje hapa tumemwona ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwani mimi nimekuzuia kutumia yako? Si ufinye yako.
Sikiliza bwana.
Kwani simu ukinunuliwa kazi ya simu ni nini?
Lakini sasa unafinya wakati ule haustahili. Wageni wako hapa wamekuja, wewe ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Nakwambia mwambie aliyekutuma siko.
Tafadhali bwana.
Aliyekutuma mwambie umenikosa.
Sister.
Aliyekutuma mwambie siko.
Sister tafadhali.
Nakwambiaje? Aliyekutuma mwambie siko.
Sikiliza sister.
Mwambie umenikosa, sitasikiliza.
Sikiliza, sikiliza. Sister sikiliza.
Nilisema sitasikiliza, utanifanya nini?
Sikiliza.
Sisikizi. Kama unaongelea simu yangu yenye si ya mtu, sisikizi kitu.
Sikiliza.
Nimefinya ya nani?
Ni yako hujafinya lakini tunaogopa.
Nimechukua yako nikafinya. Alafu inakuhusu nini? Kwa nini mnaogopa na nini nyinyi majasiri mnaogopa nini?
Sasa tunaogopa labda yaweza kuwa watu
Ujasiri wenu wote mnaogopa nini? Nakwambia kama we ni mwizi usidhani kila mtu ni mwizi.
labda yaweza kuwa watu
Nakwambia wachana na maisha yangu.
labda yaweza kuwa
Nakwambia mind your own business kama ni kizungu nataka, wachana na mimi. Kila mtu mind business yake saizi. Mahali tumefikishana. Kwa nini mna tena mnataka kujua maisha yangu? Wachaneni na mimi.
na wewe hujui maisha yetu.
Sitaki. Nilishanawa mkono.
Mkono wa nini?
Nimenawa, sitaki kujua maisha ya mtu mimi kuanzia leo, kuanzia jana. Sitaki.
Kaka, achana mambo ya simu ya dada. Unajua mama amenicall ananiambia dada anataka kumpa watoto wa Jack.
Amrudishe watoto.
Yeah, amrudishe watoto.
Nani? Nani?
Dada anataka kumrudisha watoto
Jack.
Nani Jack ampe mamu alee watoto. Mamu apelekea watoto kwa Paloma.
Kwa Paloma.
Kwa mama yao.
Kwani huyu nyanya yao kuna ubaya wote?
Nashangaa dada sasa.
Si hata wewe babu yake. Hata wewe babu yao.
Sikiliza sister.
Kuna kusikiza sasa hivi msijifanye nyenye nyenye nyenye. Ongeeni na ongea na ujasiri venye unaongea na ujasiri kila siku. Sitaki kukuona kama umelegea.
Sasa sikiza basi.
Nakwambia usijilegeze hapa tusikiliza juu unatetea Jack. Never.
Sikiliza nikwambie.
Watoto wako njiani wanakuja.
Sawa.
Muongee, muruke juu, mimi nitawasikiliza lakini watoto wanakuja. Wacha nikusikilize.
Lakini nasema hivi, watoto wale ni wadogo.
Sema. Kwa hivyo baba yao yuko hai.
Wewe ndio nyanya yao.
Nani? Kama Jack si mtoto wangu kuanzia jana, hata si wajukuu wangu.
Ndio. No, kama Jack ni mtoto wako, ile pia ile pia ni damu yako.
Si wangu. Nilimkana jana, hujaambiwa? Unakuambia hujapata 411.
Ile pia ni damu yako.
Toka jana mimi sina mtoto. Kwa hivyo hata wajukuu sina.
Huna mtoto na nini?
Niko peke yangu.
Hapo uko peke yako?
Niko peke yangu.
Dada, wale wajukuu wako, wacha
Wewe acha mwanzo wewe
Sikiliza.
hasira.
usinizungumzie wewe, sijui unazungumza na nani?
Na
Sikiliza sister.
Nani
dadangu, wale wajukuu
Sikiliza.
anakuongeleleanga watoto wako?
wako.
Kwa nini unaingilia familia yangu na mimi siingiliangi yako?
Sikiliza. Nasema hivi.
Umeitwa na nani?
Nimeitwa na Jack mwenyewe.
Unaitwa kama nani? Na si basi mmalizane na Jack kuchukua watoto ukae nao.
Sasa
Siwezi kaa na watoto dada.
Kwa nini huwezi kaa nao?
Ningekuwa na wakati ningekaa na watoto kitambo sana.
Wachukue.
Siwezi wachukua damu yako, damu yako hiyo.
Kwani mnanilazimisha nila damu yangu mimi nililelewa mtoto wangu na mamangu.
Tafadhali, tafadhali nasema hivi.
We usiniambie tafadhali, hata Yesu uko na bibi, wachukue wapelekee.
Sawa. Sasa nasema hivi.
Nini?
Wale watoto msiwaingize katika mambo haya.
Hakuna mtu anawaingiza, nimewaletea baba yao.
Wale ni watoto, ndio maana wanaitwa watoto.
Kwani nimewaletea baba wa kambo? Nimewaletea baba wa kambo ama ni baba yao?
Wao ni sawa. Wao
Hawezi lelewa na mama kambo.
Shauri yao.
sikiliza mama.
Si aliyapenda mwenyewe, shauri yake.
Sikiliza mama.
Nini?
Wale watoto
Watoto gani? Wanakuja kwa njiani kwa gari.
sawa, wale watoto wanajua we ni nyanya yao.
Mimi sitaki kujua.
Na washamzoea.
Kuna nyanya yao mwingine kushinda yeye.
Nakwambia mtajua mjui raundi.
Haya, Jaki ni mtoto wake na watoto wote wametoka kwa Jaki.
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Wale watu wanampenda dada bibi bibi
Kwa hiyo kwa bibi
Ha.
bibi bibi.
bibi bibi bibi, Hata mwingine ataka,
Mimi nakwambiaje? Hata museme nini amunivunji chochote, tayari watoto wako ndani ya gari.
hata mwingine asema mimi bwana nataka niitwe jina
La bibi.
la bibi. Watoto wamekuzoea wakiwa wadogo.
Mjomba, naomba nikukatiza kidogo, eh? There is a message I'm receiving here. Very crucial. Inasema hivi: Stano, kindly take mjomba's words very serious. Ni nini hii Mama Jack anazungumza na anazungumza na nani? Kindly, can you sanitize her? Take your phone and sanitize. We request the fans movement. Mama Jack, naomba tu nisaidie na simu yako.
Nini utakuangalia kwa simu yangu?
Mjomba amesema kuna mtu mnazungumza na yeye kwa sana.
Hatuelewi ni nani.
Kwani yuko na wasiwasi gani?
Wajua umefika mahali unakaa, shida yetu tunaho kwa sababu gani?
Shida yenu nini? Nikikaa kando mnanifuata, nikiwa hapa ndani mnanisaliti. Mnataka nini?
Sasa sikiliza.
Mnataka nini? Kwani
Sisi
Dada acha hasira.
nikiwachana na mambo yenyu, nimewachana na nyinyi sasa hata kujua munaendeleaje, mnafanya nini.
tunataka si
Sasa nikishika simu yangu ndio sasa imekuwa kama mtu mwenye niko naye karibu, pia mnaanza kuniingilia.
manake
Mimi naweza kukua?
waweza ua.
Naweza?
Angalia vile ulivyomchapa nani hii?
Nani?
Maamuzi sijui nani yule.
Ulikuwa nikimchapa?
Ala, tumeona mtandaoni.
Na bado. Hiyo ni Taylor.
Sikiliza, sikiliza.
Nakwambia picha yenyewe inakuja.
Naomba
Sikiliza nyanya.
Shika.
unisaidie nayo.
Sikiliza.
Wacha nikaekae nayo kidogo. Na mbona zinafanana na yangu kabisa? Zinafanana na yangu kabisa? Ama ni cover tu. Lakini sidhani ni the same. Sidhani ni the same, eh? Ziko tofauti kiasi. Haya, tuendelee mjomba.
Sikiliza.
Si simu imechukuliwa, unataka nini tena?
Sasa utulie sasa,
Nitulie nini? Mimi hakuna mahali tutaelewana na hakuna mahali utaniambia kitu nisikie.
tuzungumze maneno ya kiutu uzima. Tafadhali sana.
Hakuna utu uzima hapa. Mimi utu uzima niliuvua.
Sikiliza.
Mimi sina utu uzima.
Wacha hasira tafadhali.
Hasira sitawacha. Mwanzo wewe kwanza hiki kipindi chote kianzo cha sijui harusi nini umenitukana sana nikijamaza. Umeniita majina yote yenye umeyajua kwa hii dunia.
Nimekuitaje? Nimekuita vipi?
Sitaki kuyarudia. Kwa nini niyarudie na yalitoka kwa kinywa chako? Kwa nini niyarudie?
Sasa sikiliza.
Si ulikuwa jasiri unanitukana ukiniambia paka sijui sugar mami nini.
Sikiliza. Sikiliza.
Leo unanibembelezea nini?
Sikiliza.
Mimi sisikilizi, watoto wako kwa gari wanakuja.
Tusahau aliyopita, tugange yajayo.
Sitasahau. Nakwambia basi mimi kuanzia leo sisahau.
Sisi ni ndugu.
Ndugu gani?
Wewe ni ndugu yangu.
Mimi nakwambia kama kuna damu yenu inatembea kwa mwili wangu nimeitoa.
Ndani hii Jaki ni mjomba wangu.
Mjomba wako wewe.
Sasa ukichukua hasira namna hiyo, tafadhali.
Mimi nawaambiaje? Hakuna tafadhali hapa.
Tafadhali.
Hakuna.
Watoto wale ni kama watoto wako.
Mutajua wenyewe.
Ile ni damu yako.
Mutajua wenyewe.
Tena utamtia homa
Ona. Mtafutieni mwenye atakaa na watoto kama mwezi. Kama si Paloma mtafutieni. Si mulimbariki, mtafutieni. Sikai nao.
miaka yote hiyo umekaa nao nani na sister.
Sikai nao. Unajua mnaongea na tayari watoto safari.
Sasa watoto wameanza skuli, tamu iko
Hainihusu.
Watoto wamekuzoea,
katikati,
Hainihusu.
watoto wamekuzoea nyanya yao,
wamekuzoea.
Unajua kuna si wanakuja kwa baba yao hapa.
utafikiri watakwenda wapi kwa sasa nyanya yao Wanaringia nyanya yao wewe.
Si wanakuja hapa? Waringe. Mimi sijali, mimi sijali.
Wanafurahia wewe nyanya yao. Wanafurahi wakiona huyu.
Hayo ni maneno mungekaa chini muyafikirie kwanza, yangefika hapa.
Sikiliza, sikiliza. Wanafurahi wanasema kumbe huyu ndio
Wewe, wacheni kunichezea akili nyinyi. Mnigeuzeuze, mnafikiri mimi ni chapati?
Sikiliza.
Mnanigeuza kwa karai.
Hata watoto wanafurahi wanasema kumbe huyu ndio mama wa baba yetu.
Wewe, wewe msinizoee. Msinizoee nyinyi.
Wanasema kumbe huyu ndio mama wa baba yetu.
Ah, mazoea naona amekuja sana. Nitakuonesha the other side of me. Mnanitanga mchai na mjaona uchawi wangu.
Nani alikuita uchawi?
Kwani mjawahi niita?
Tumuita mchawi huyu?
Hujawahi niita?
Lini?
Lini? Unajua hizi vitu sana naweka kwa mitandao, naweza rudi nyuma na niwaletee hiyo clip.
Sikiliza.
Naweza rudi nyuma niwaletee hiyo clip,
Sasa
Sasa we sasa
msijifanye hapa.
dada kama wewe ni mchawi, basi kaka ni mchawi, mimi ni mchawi.
Hata wewe utawacha kujifanya hapa. Cha kujifanya.
Sisi sote wachawi.
Mimi nawaambiaje? Watoto wanakuja kama nyinyi ni wachawi, mnaruka usiku na matako wazi, shauri yenu, watoto wanakuja.
Watoto unabaki nao.
eti tunaruka usiku na wataka wazi au kuzunguka nyumba mara 20 uchi?
Si wachawi wanarukanga usiku. Mimi sitaki kujua. Unaona ushaenda kwingine sasa, yaliyokuleta hapo ushasahau. Mimi nakwambiaje, watoto wanakuja. Na mtanikera tena nyinyi.
Sikiliza.
Nawaambia mtanikera tena.
Tafadhali.
Nataka kukaa na amani yangu.
Unapigana nini?
Kuwa na roho rahimu.
Mimi sina roho rahimu.
Kuwa na roho rahimu.
Sina, nilitoa. Ile roho nilikuwa nayo ati napenda wajukuu, mumenichukua kiufedhuli ufedhuli eti juu napenda Jack.
Unasifiwa wajukuu kwanza,
Jack, mkiongea juu ya Jack ni kidonda mnanitonesha, hicho kidonda leo kimepona.
lakini Jack ni mtoto wako yule.
Nakwambia hicho kidonda kuanzia leo kimepona.
Sawa,
Ndio mjue kweli kidonda kimepona, watoto wako kwa gari wanakuja.
lakini Jack mamake ni nani?
Mamake mtampatia.
Utarudi nao tu Mombasa.
Mama sema
Kama jana, ngoja, jana sherehe iwe hapo mpaka Jack anabarikiwa na baba wanja. Mimi sipigiwi hata simu. Mimi mamake, babake, hata kama ndio mnaambua sijui babake anajua. Mnanibebaje nyinyi? Kwani mimi ni kifaranga?
sasa ugomvi wa unaingiza vipi watoto
Mnanibebaje? Hawa watoto ni wangu. Mnajua mnanishangaza. Hawa watoto ni wangu.
katika ugomvi huo?
Wajukuu wako
Hao ni damu yako.
Wajukuu wangu ni kusema nini? Kwani lazima nikae na wajukuu?
Ni damu yako Manake bila wewe, sikiliza, bila sikiliza.
Ni lazima nikae nao? Nini? Nini? Mjomba utaniambia lolote nisikie.
Ngoja nikwambie kitu.
Sitaki.
Basi nisikilize na mimi.
Sitaki.
Haya, sitaki. Nisikilize, naomba unisikilize. Kama si wewe Jaki asingekuwa duniani.
Kwa hivyo
Na
kumbe unajua hilo.
kama si wewe
Na kumbe unajua hilo.
wajukuu wasingekuwa katika dunia hii.
Kumbe ile unalijua.
hawangepatikana,
Kumbe unalijua.
Wasingepatikana.
wangekuwa.
Na kwa nini jana wewe ulikaa kwa kikao kama siko?
Kwa hiyo
Kwa nini jana kama unajua mimi ni Mama Jack ulikaa kwa kikao kama siko kwa nini? Leo mnajua mimi ni Mama Jack, lakini
Dada, mtu hujifunza kutokana na makosa.
jana hamkujua mimi ni Mama Jack.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Leo mnajua mimi ni Mama Jack. Nawaambiaje mtoto yuko garini wanakuja.
Kuteleza si kuanguka.
Mumeshaanguka na mkateleza nakwambia.
Kufanya kosa si kosa, ndio kosa.
Kurudia kosa ndio kosa.
Nawaambiaje mahali imefika hata siwatambui.
Lakini sisi tunakutambua,
Nyinyi nitambueni tu kiveni, lakini mimi
lakini wacha roho hiyo.
Mimi roho yangu ishakuwa mbaya.
Wewe ni dada yetu
Wewe
Roho yangu imekuwa nyeusi kama hii nguo
tu.
sikiliza, sikiliza, sikiliza.
nimevaa saizi. Mimi roho yangu nyeusi kama hii roho.
Sikiliza, sikiliza.
Hii nguo hii inafanana na roho yangu.
Roho yako ni roho rahimu.
Hakuna mahali mtanishika nivunjike.
Watoto wajukuu zako umekaa nao vizuri, wamekuzoea, hawawezi kwenda mahali pengine waanze maisha mengine.
Nimekaa nao sikatai. Wamenizoea sikatai. Wanakuja. Wanakuja, si ni baba yao.
Ni baba na wewe ni nyanya yao, lakini bila baba, lakini bila wewe
Mimi ni nyanya lakini si nimekaa nao, nimetosheka. Nimekaa naye ikafika mwisho.
lakini bila wewe baba yao angetoka.
Oh, kwa hivyo kukaa na watoto bila mimi inawezekana, lakini Jack kuoa bila mimi inawezekana, si ndio? Lakini kukaa na watoto bila nyinyi kujua haiwezekani.
Sasa hayo mambo
Mimi kukaa bila watoto haiwezekani, lakini kuoa bila mimi Jack kujua inawezekana.
lakini
Wewe usinibebe hivyo nyinyi.
sikiliza, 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 sikiliza sister, sikiliza.
Wewe nisisikizie, sikiliza zako kwanza zinaniudhi sana, zinanikera. Nisikilize sikilize nini hapo?
Tunakupa maneno ya kweli.
Ukweli gani? Huo ukweli mtarudi nao mahali mmetoka.
Tunakupa roho, yani uwe binadamu, uwe na roho ya kibinadamu.
Mimi nishakuwa shetani, nishakuwa shetani.
Utawaruka vipi wajukuu zako?
Nishawaruka tayari.
Kwa nini waruke?
Si kwa hiari yangu. Kwani mtanilazimisha? Mnanilazimishia nini?
Lakini wewe ndio nyanya yao, hakuna nyanya, hakuna bibi yao mwingine katika hii dunia.
Sijakataa. Sijakataa.
Tuambie basi bibi yao mwingine ni nani?
Mimi
Mimi ni bibi kwa sababu mimi dada.
huyu bibi yao.
Lakini wale damu yako.
Yeye ndo aliyekea paka Jack mkono jana hapa.
Lakini wewe ndio damu yao.
Damu gani? Leo nimekuwa damu, jana sikuwa damu.
Wewe ni damu yangu.
Jana sikuwa damu. Jana
Sikiliza.
Mimi ni damu yako, lakini wajukuu wale damu yako.
sikuwa damu. Jana sikuwa jana sikuwa damu.
Jana nilikuwa maji.
Sikiliza nikwambie.
Jana nilikuwa maji.
Hasira hasara.
Mbona munijibu?
Hasira hasara.
Sikatai, hasara tayari ishakuwa.
Basi hakuna wewe uko duniani, Mwenyezi Mungu amekuleta hapa duniani.
Ishakuwa. Hasara ishakuwa.
Kwa hiyo kuwa na roho, kuwa na roho ya ubinadamu.
Na mimi unajua, sijali. Ndio hiyo sina sasa, sina.
Sasa utakuwaje?
Kumbe unajua sina na unanibembelezea nini na unajua hiyo roho sina.
Hebu mwambie.
Dada, una roho, unayo.
Aniambie nini? Sina. Sina. Mwanzo wewe ukizungumza nasikia kuchemka, sijui kwa nini unazungumza. Heri tu unyamaze.
So unachemka nini?
Sasa
Sitaki maneno yako mimi.
wafoka nini sasa?
Nyinyi mwanzo nyinyi mnaweza niua nyinyi.
Tukuue vipi?
Hii njama mumenipangia hii.
Tungekuua kabla basi.
Hey, siwaamini kwanza.
Tungekuua kabla hujaolewa.
Nawaambia mwanzo leo utafute mahali pa kulala, usinifuate kule niko.
Tungekuua kabla hujaolewa. Ya nini tukuue?
Usinifuate. Huyo Jack na dadako akupatie mahali pa kulala.
Kuna chumba cha wageni hapo kwa Jack utalala. Wacha dada, mimi naenda kwangu.
Laleni huko. Kwangu usinifuate. Mahali niko usinifuate tena, yameishia hapa.
Kakaako huyo mkubwa.
Wankana.
Wewe mbona kwako ulimfukuza? Kama wewe si kakako ulimfukuzia nini?
Niko na wageni.
Hata mimi niko pia mimi nimeomba mahali pa kulala, siwezi kuomba na ndugu yangu. Kaa huku. Si umesema Jack ana chumba, lala kwa Jack.
Sasa brother brother umfukuze, wajukuu uwafukuze, mtoto umfukuze.
Nimekwambia usinifuate. Ndio maana nimewaambia.
Utaishi na nani wewe katika hii dunia utaishi nani?
Peke yangu. Peke yangu.
Basi wewe ni zimwi.
Si ndio maana nimekwambia, si unaona shanitazimu tayari. Mimi zimu.
Si utaishi, usiwataka kuishi peke yako.
Si tayari ushanitazimu.
Utakataa vipi damu yako?
Nimekataa. Wewe ropoka ropoka hapa, lakini utafute mahali pa kulala leo. Usinifuate. Wasaliti wakubwa nyinyi. Kumbe nimekaa na wewe uko unaniangalia nashika shika simu, kumbe inakukera. Umetuma unichunguze. Ulituma unichunguze. Kwa taarifa yako leo, toa miguu yako unifuate uone.
Kakako mkubwa nikaa babako.
Wewe ulimfukuzia nini kasi baba yako? Si ulimfukuza?
Mimi niko na wageni.
Mi pia kule nimeomba mahali pa kulala, hatutoshei, wenye nyumba wamerudi.
Basi hata chini nitalala.
Kwa nani?
Huko uliko.
Nakwambia nitakupiga hiyo miguu shangae, nakuita mwizi.
Angalia, angalia. Huyu ni mtu wa kupiga nimekwambia.
Nakwambia nitakuita mwizi. Hapa nasikia Nairobi ukisema mwizi watu washakuja na mawe.
Basi si mpaka waone kile kitu nilichoiba. Waone kile kitu nilichoiba.
Mimi nakwambia hutanifuata.
Hata afadhali ungesema,
Uko na mdomo.
Sasa ukipigwa utauaje?
hata afadhali angesema, hata afadhali angesema, hata afadhali angesema anataka kumbaka.
Sina kwambia uko na mdomo sana. Wewe ni CID umetumwa ukuje Hey.
Hata afadhali angesema hivyo.
Wewe si ni CID umetumwa ukuje unichunguze. Mwanaume mdaku kama mwanamke ati nafinya finya simu. Simu yangu inakuhusu nini? Mbea kama nini mwanamume wewe?
Mimi mbea.
Mbea.
Waniita mimi mbea?
Kwa nini umeambia na Simon sijui sana anisanitize simu ati kila saa nashinda na simu? Simu yangu ukishinda nayo inakuhusu nini?
Kwani kuna ubaya gani?
Unataka sanitize nini? Nyinyi wakati mlikuwa mnapigana simu na kina Paloma na kina Mamu, mbona sikusema simu yenu sanitiziwe?
Sasa sikiliza sister.
Mimi sitasikiliza.
Sikiliza.
Ushaniita zimwi, tafuta mahali pa kulala. Si mimi zimwi, nitakukula kwa njia. Si ushaniita zimwi. Zimwi si ula watu.
Na wewe unakula watu kweli?
Nitakukula, si mimi zimwi, si umeniita zimwi.
Na wewe mwenyewe unakubali wewe ni zimu.
Nitakukula. Si umeniita, nimekubali.
Wasikia hiyo maneno?
Kwani nakataaje?
Dada ana hasira cha.
Sira gani?
Nakuita zimu kwa sababu unakataa damu yako.
Siwataki nyote. Mwanzo nawachukia.
Sasa tufe.
Sijui. Mimi si Mungu, nitajua siku ya mtu akufa. Siku yako ikifika utakufa. Hapo kauli hiyo siwezi ikata ya kifo.
Tuitie Israeli basi tutoe.
Siwezi, hiyo si kauli yangu.
Sasa unatuchukia.
Siwezi.
Si wenyewe damu yako.
Nawachukia.
Sasa
DNA saizi ikifanyika itapatikana.
Ndio nawaambia hata DNA ifanyike isifanyike, nawachukia. Hakuna haja nipige.
Jaki unamkataa na umembeba tumboni miezi 9.
Nimemkataa. Kwani wale wanaobeba na wanaoacha hospitali wakitoroka si pia ni binadamu?
Umembeba tumboni Jaki miezi 9. Jaki huyo huyo akaja akakuletea wajukuu.
Huyo huyo.
Anawafukuza saizi wajukuu jamani.
Familia imekuwa kubwa. Alikuwa hana wajukuu, amepata wajukuu. Sasa leo huyu anabadilika.
Leo kwanza leo hii ana watoto wangapi? Jack na watoto wake ana watoto wangapi?
Yaongeeni mkiamaliza kila mtu
Na alikuwa na mtoto
Mmoja.
aende kwake.
Familia si imekuwa hiyo?
mimi nashangaa.
Si ukoo umekuwa? Sasa sasa wewe wataka
Yaongeeni, yaongeeni. Unaona hawa? Hawa watoto wakuja hakuna mtu atasaidia Jaku. Ni maongezi tu hapa. Hey, hey, hey. Watoto wanakuja hapa. Si hapa ndo kwa baba yao.
Tunajua hatuwezi wasaidia watoto wa Jack, ndio maana tunaambia watoto kaa wakae na bibi.
Na mimi pia sikai nao. Utanilazimisha?
Mtanilazimisha?
Wajukuu wako dada.
Ndio ni wajukuu wangu, mtanilazimisha? Sikai nao. Basi mnaniomba nini?
Hatukulazimishe, tunakuomba kana wale watoto
Mimi Mungu?
Sasa sikiliza
ushazoea.
Mnaniomba mimi ni Mungu?
bwana, sikiliza.
Mimi si Mungu.
Sitwambembeleza. Sitwambembeleza. Si huyu ni nyanya yao na ashakaa nao.
Mnanibembelezea nini? Nyanya ukwaje? Nshaka nao Imeshikana wapi?
Damu wameshashikana. Basi bwana, si nani yuko Paris?
Kwani utawaunganisha kwangu na glue?
Basi ngoja bwana, ya nini kuandika?
Paris gani bado yuko hapa? Nimewaleta mapema kama baba yao hajasafiri.
Ya nini kuandika na mate wino upo? Jack anajiweza.
Wacheni kudanganya Jack nyinyi.
Sikiliza bwana, wewe kama utaleta mizengwe mizengwe hapa Paris, wasimjue tena, wasijue kama wananyanya huku.
Wacheni kudanganya Jack. Hey, haya. Aende na watoto wake. Mimi nakwambiaje?
Manake huyo nyanya,
Hata sasa sitaki mtoto. Angekuwa mwerevu angekuwa shaenda.
kama hutaki mtoto umempataje Jack?
Wakati huo nilikuwa nampenda.
Kama wasema hutaki mtoto na tayari una mtoto na tayari una wajukuu, utakataa vipi? Hutaki mtoto, ushampata mtoto ni Jackie. Jackie naye ameleta wajukuu. Bila wewe ungempata Jackie? Jackie angepatikana?
Wewe kodoa macho.
Bila wewe bila wewe wajukuu wangepatikana?
Kodoa macho tu hapo. Endelea kukodoa macho.
Haiendi namna hiyo.
Ni sawa.
Haiendi namna hiyo nani sister.
Si umesema Jack achukue watoto wake waende Paris wanisahau.
Manake unaleta mambo mengi sasa.
Kwa nini usiadvise Jack hivyo?
Kwa nini umkatae? Unamkataa mtoto, unamkataa wajukuu.
Kaka, watoto hawawezi enda na baba yao, nyanya utabaki nao.
Uko na uhakika?
Wacha kuleta, unampandisha hasira bure.
Lakini hata mimi nanipandisha mashetani sasa.
Ah.
Yaani kama wale watoto ni yatima.
Oh, juu nimekuambia una mahali pa kulala, mashetani ameanza kupanda. Ha, bado.
Una roho gani wewe?
Hiyo hiyo.
Wewe una roho kweli wewe?
Mnajua mlikuwa mnijui, sasa ndio mtaanza kunijua mimi ni nani. Hamkuwa mnanijua.
Dada, wewe ni mama yetu, wacha kuwa na roho
Kwa sasa katika
Mimi siwezi kukuzaa.
kaa roho ya marehemu
ngoja
Siwezi
mama.
sasa nakuuliza hivi, katika nafsi yako ukikaa na damu yako unakuwa na raha gani katika moyo wako?
kukuzaa mimi. Sina raha.
Unajichukua vipi wewe?
Hakuna.
Wewe mwamba au simba?
Si hakuna.
Ndini.
Binadamu wa kawaida.
Sasa basi kama wewe ni binadamu wa kawaida, wale ni wajukuu zako.
Mimi nakwambia utaniambia lolote. Kama Jack amekutuma.
Tunakwambia hili sasa, wale ni wajukuu.
Kama Jack amekutuma, mwambie imegonga mwamba.
Wale ni ngoja kwanza, wale ni wajukuu zako, si wajukuu zako.
Mwambie imegonga mwamba. Sikai na mjukuu wowote. Sijui mnanilazimisha nini nyinyi? Mtanishika na glue na hao wajukuu? Ha? Nikikataa mtawaleta kwa nguvu. Mnajilazimisha nini?
Tunajilazimisha kwa sababu wewe ni nyanya yao.
Kwa sababu nini? Hakuna kitu kama hiyo. Kwani nyanya wangapi wenye wanakaa peke yao bila wajukuu na wajukuu wana survive?
Lakini sio damu yao, lakini sio damu yao.
Nani alikwambia kuna nyanya mwenye si damu ya mjukuu? Kuna mjukuu anaweza nyanya mwenye si damu yake?
Sasa wewe ni damu yao.
Wewe wacha kunichanganya wewe, sikai nao. Kwa nini unanilazimisha?
Kwa nini ukatae lakini?
Kwani watoto wakija kwa Jack shida iko wapi?
Kwa nini?
Shida iko wapi? Si Jack ni baba yao.
Watoto washakuzoea.
Mazoea huwa yanaisha.
Ndio.
Mazoea huwa yanaisha.
Watoto washakuzoea.
Mazoea huwa yanaisha.
Hata mtawapa ugonjwa wa moyo, hata wale watoto, hata wale watoto watakaa hivi, wataulizwa nyanya yenu wamfahamu?
Hata watakuja kukaa na baba yao watamzoea.
Nyanya yetu ni Bi Khadija. Ama vipi? Hata sifia eti ni binani binani, ni wewe tu, ni damu yako, ni wako, wachukue.
Kwa hivyo wako njiani wanakuja. Wako garini. Hata usonye ufanye nini, tayari nilishaweka kwa gari. Wanakuja.
Hivyo unavyofanya kweli ni sawa hiyo?
Mimi sitaki kujua.
Hiyo ndio
Wale watoto wanajua kuongea, wacha wafike, tuwaombee safari njema, wafike salama, wasipate ajali.
Wewe ni judge venye utanijaji.
Wacha wakishafika kaka, si wana mdomo. Wale watu wanapenda nyanya yao, hakuna penye wanaweza enda. Nyanya yao tu watafuta.
tena tutawauliza mbele yao, mwamfahamu huyu? Watuambie hatumfahamu. Tutajua basi huyo sio nyanya yao.
Nyanya yao.
Ama vipi?
Mimi mtanipata wapi mkuja kuniuliza?
Halafu na wewe, halafu na wewe, halafu na wewe, halafu na wewe utuambie.
Mimi hawa watoto wakifika hivi na mimi pia naenda mitini. Wacheni niwaambie ukweli. Wanafika hivi na naenda mitini, mtanitoa wapi mkiniuliza?
Na halafu na wewe uwaambie kwa masikio yao wasikie,
Acheni ujinga nyinyi. Masikio gani? Masikio gani?
uwaambie nyie sio wajukuu zangu.
Masikio gani?
Utapata laana.
Acha kunieka kwa mambo yenye ya kuhusu wewe.
Utapata laana, utapata laana.
Laana gani?
Utapata laana.
Nilikwambia utengeze boma yako kwanza, acha kuingilia boma yenye si yako, kujifanya kipaumbele kila mahali.
Nazungumza kwa sababu wale ni watoto, Wale ni watoto, Wale ni Sasa mimi sikatai na bibi.
Watu. Na si uchukue peleke bibi yako. Si uko na bibi?
Lakini tunazungumza Katika upande wao.
Nyinyi, hiyo biashara mnafanya hiyo. Hiyo biashara yenu hiyo itafilisika.
kwamba wewe ndio nyanya yao.
Hiyo biashara itafilisika, siwadanganyi.
Biashara gani?
Hiyo yenye mnayofanya.
Ipi?
Hiyo.
Gani?
Hiyo.
Hiyo ipi hiyo?
Usijifanye hujui.
Hiyo gani?
Hiyo hiyo.
Hii ipi?
Hiyo.
Ya Sigalame.
Mimi sitaki kujua hiyo.
Kuna biashara ya Sigalame hapo?
Iko.
Ipi?
Ndio nawaambia iko na itafilisika.
Haiendi namna hiyo.
Itafilisika.
Haiendi namna hiyo.
Itaenda mwa raundi inaenda.
Haiendi.
Ishaenda juu watoto wako Nishakuwa nayo.
Usiwe na roho ya jiwe.
Hilo Hiyo simiti ni nyinyi mumeiweka maji ikaganda.
Usiwe na roho ya jiwe. Sikiliza sister.
Nakwambia hiyo simiti ni nyinyi mmeiweka maji ikaganda.
Sikiliza, manake wewe ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu aweza kukuletea madhara mabaya sana.
Nifanye nini? Hakuna shida kama kama hiyo ndio itakuwa kiama changu.
Ndio, waweza kupatwa na ulikuwa sema nini siku ile?
Kama hicho ndio kiama changu. Kusema nini?
Aweza zungumza ulimi ufanyeje?
Upotee.
Upotee.
Hivyo ndo mnakaa mkinisengenya.
Twakuelezea.
Mkinisengenya.
Twakuelezea.
Endeleeni kunisengenya.
Hatukusengenyi, lakini twakwambia mambo ya ukweli.
Endeleeni kunisengenya.
Twakwambia maneno ya ubinadamu.
Uzuri mkikaa hapa mnazidi kujitoboa siri tu.
Ubinadamu, si ndio?
Mnazidi kujitoboa siri, naye Mungu ananipenda.
Lazima
Kila wakati mkitaka kufanya jambo najitokeza. Hamtaniweza nyinyi.
Kwa hiyo wewe pia umo pia.
Wadanganyi. Si ni mwana nini niko na Mungu wangu.
Si umesema hatukuwezi?
Hamuniwezi.
Kivipi?
Nawaambia hao watoto wanakuja mnaenda nao nyinyi.
Hao ni wajukuu, sema wajukuu zako.
Wewe cheza wewe.
Sema wajukuu zangu wanakuja.
Cheza.
Unataka tuje tuwaulize mbele yako?
Uulize nani?
Waseme kati ya huyu na huyu nyanya yao halisi ni nani?
Uulize nani?
Alafu na wewe uambie.
Wewe uko na mchezo wewe.
Na wewe uambie.
Unazeeka vibaya wewe.
Hata wewe wazeeka vibaya kuwakataa wajukuu zako.
Wewe nikushikilie. Tufukuzwe na wewe nikushikilie. Nikupatie paka nikuombe paka mahali pa kulala. Leo unanirushia mdomo hapa.
Nakurusha mdomo kwa sababu unakuja na roho ya kikatili.
Kama mimi mkatili kwa nini ulinifuata? Bado unataka kunifuata kwa nini kama mimi mkatili?
Kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Ndugu yako nini nakwambia leo usinifuate. Unaona hiyo roho ya jiwe unaniambia niko nayo, usinifuate leo.
Roho ya jiwe mimi nakataa vile watoto wajukuu zako unawakana.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba.
Mama Jackie, naomba uniwekee password. Naomba unisaidie na password.
Nazungumza mpaka kola kauka.
Ngoja kidogo atuwekee password. Haya, ishafunguliwa. Ndio hiyo. So, ladies and gentlemen, let's meet as we sanitize this phone. Security. Niwekee anti-delete. Anti-delete. Nisaidiwe na anti-delete. Niweke anti-delete kwa haraka. Anti-delete. Haraka haraka. Anti-delete. Ladies and gentlemen, I'm your Umbea Master. I was serving you while it's hot. Let's meet as I'm serving you sanitization while it's still hot. I'm Stano, you're watching Pastor Show. Let's subscribe. Let's meet in a bit. Mjomba, umesema umeona wakizungumza zungumza.